Mazungumzo yanayofaa na uthibitisho unaofaa. Na amezungumza pia masala ya thamani ya ardhi ifanyiwe na taasisi husika, Ministry of Works. Sababu shida kubwa katika ununuzi hapa Mombasa ni thamani ni gani? Kama lao itakuwa inabidi tununue, thamani ni ipi? Ni thamani ya kulazimishwa, ni thamani ya soko, ama ni thamani ya auctioneer? Na waombeni jamani, na ndugu yangu Fakina kuomba hawa walioko hapa, kama nilivyokuambia, wanataka sana ufike mashinani utufahamishe. Ya pili, hii ripoti baada ya leo tutaifanyia kazi vipi, tutaishughulikia vipi kwa majukumu yaliyopewa kila taasisi iweze kukamilika, na tutaomba ofisi yako itusaidie katika huo msukumo. Tarehe 18 mpaka 19 kuna Land Baraza Nairobi, na hii ripoti pia tunaipeleka kule Land Baraza Nairobi kusudi wizara waweze kutafsiri ripoti mbili hizi, Tume ya Kitaifa ya Ardhi na ripoti hii inasaidia vipi katika maisha yetu ya kuelekea mbele. Kwa sababu gani? Haina haja kuwa na maripoti mengi na hakuna mwelekeo. Hivi saa hizi kila kukicha tunapata barua za maauctioneer, barua za mawakili, na ukijua hizo ripoti ziko wazi wazi. Kwa hivyo mimi ningekuomba tu kwa unyenyekevu, kama wakili wa Mombasa, chama cha mawakili Mombasa, kama kuna njia kukaa na wao chini waweze kuipata hii ripoti kwa njia sawa na waifuatilizie na watusaidie pia nayo, kama kuna njia ya kusaidiana, hali halisi iwe itatulia kiasi ya matekelezo haya yafanyike, sababu haina haja kuna ripoti kama hizi na bado kuna madhara yanaendelea kule ndani. Sawa. Na la mwisho, ndugu yangu, kama alivyosema babako Rajab Sumba, ni muhimu saa hizi tuwe strengthen kama jamii, tuweze kuadvocate mambo haya. Hawa wote unawaona hapa hakuna squatter hata mmoja. Squatter ni anavamia shamba la mwenyewe bila idhini yake. Hawa wote tena tatwini, watu wanalipa kodi ya viwanja, watu wanaowajua ama wasiowajua. Ndio maana akasema hii kodi ya kiwanja inaisha lini kulipwa. Na wewe pia nafikiri katika tafsiri yako umeonyesha wazi kwamba kodi ya kiwanja haina kiwango, kiwango kinapandishwa kiholela holela. Inafaa iwekewe mikakati hii kodi ya kiwanja, kama kuna uhalali wake, basi kuwe na mfumo wa kueleweka. Kwa hivyo ningeomba tu ripoti yetu ambayo tutakabidhiwa leo ni mwanzo, lakini elimu ya raia iwe itaendelea, elimu ya hii ripoti iwe itaendelea, na tutaomba support yako, na ikiwezekana ukisimama utupe tarehe Land Baraza ya kwanza utaifanyia wapi, watu wetu ambao hawakuja leo waweze kupata taarifa. Shukrani.